Hamisa na mpenzi wake Kevin Sowax wapo Zanzibar ambako wamekwenda kuendeleza mahaba yao, lakini vile vile kula bata. Fahamu kwamba tangu Kevin aje Tanzania basi imekuwa ni bata la kufa mtu kati yake na mpenzi wake Hamisa. Well, so sasa hivi ni zamu ya Zanzibar, wamekwenda huko kwenye zile fukwe za kuvutia sana za Zanzibar. Kwenye moja ya video ambazo ameshare jana ameandika POV, point of view, you finally gave love a chance. #Zanzibar, #island. Kama unavyoona hii hapa video wakiwa pamoja, wana shine kiukweli. Alafu picha kadhaa kaziweka hapa, katika moja akasema in my soft girl era. Hapa chini Kevin akaandika my wifey. Katika picha nyingine yupo na Kevin sasa, picha kama tatu hivi wakiwa katika eneo hilo. Alafu kule mwisho katika hizi picha akawa ameandika, akawa ameweka hii picha yenye maneno jitahidi upendwe ni haki yako kama Mtanzania. Alafu kwenye caption akaandika I love being babied on, felt on, kissed on and loved on. Akamtagi hapa mpenzi wake Kevin Sowax. Leo amekuja kuweka video hii hapa ambayo kaandika Kifaransa naye, ambayo tafsiri yake ni with you I am me, na kuweka emoji ya love. Sasa zile breakfast zile ambazo unaletewa kwenye kimtumbwi kidogo, chakula chote kinakuwa mle, anamlisha. Life is so good pamoja hapo anapata breakfast fulani hivi heavy kabisa. Na unamuona Hamisa akiwa so happy akideka, akimdekia mpenzi wake na watu wakicheka. Naona furaha imetawala katika mahaba ya hawa wawili. What an amazing life, huh? Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli. Lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.